Nawatolea salamu, salamu ya Kiislamu. Assalamu alaikum, naomba kuitikia. Baada sala na salamu, nina jambo la muhimu, naomba mulifahamu nyote mlohudhuria. Kwanza wote karibuni ndugu zetu waumini, leo ni siku makini ndugu zetu kuwaombea. Tuombe kwa Mungu atupunguzie machungu, na siku ya kufa kwetu Mungu takabali dua. Baada ya kuwasalimu, nina jambo la muhimu, hilo kwenu mfahamu muweze kunisikia. Mimi nimetoka Soya, ndipo ninapojikalia. Jana ilipowadia na simu nilipigiwa, nilipoangalia miskoli nikaona kweli kweli bwana huyu Muhammad leo amenipigia. Nilipopokea simu yake kanambia jibu lake, wahitajiwa peke yake uje kwenye dua na kwambia. Sasa ndiyo nimefika, naomba kuhitajika, muweze kulisikika lilo nilokusudia. Jambo kubwa ndugu zanguni ni kuomba Rahmani, wote walo kaburini Mola kuwazidishia. Tuwakumbukeni jamani walokuwa makaburini, kwani wamekosa nini kama tutowaombea? Kumbukeni zama zao, zama za uhai wao, wametuachia dunia, akhera watangulia. Nianze baba yetu Maulidi ngao yetu, kaacha vitu kwetu dunia katuachia. Alikuwa ni kioo na tena ndo tegemeo, alituachia kilio dunia katuachia. Nitaje tarehe yake kuondoka kwa Mola wake, aliacha mke wake na watoto wake pamoja. Ilifika siku yake kwenda kwa Mola wake, aliacha vitu vyake, ukweli ninawaambia. Tarehe 29 jamani, alitoweka duniani mwezi wa 10, yakini naomba kunisikia, ni mwaka sikieni 2022, alitoweka kweli kweli, ukweli ninawaambia. Duniani alitoweka kwa Mola hitajika, nasi tulifedheka dua tukamwombea. Kaacha watoto wake wanne peke yake, mama alivyo peke ndiye alivyoumia. Nitaja mtoto wa kwanza aloacha, ninaanza, naomba nyinyi kuniweza hilo ninaloambia. Ndugu zangu kumbukeni, hapa tupo safarini, kituo ni kaburini, ukweli ninawaambia. Ni wangapi wenye mali lakini mabahili, hawataki kwa jalali, mabaya wanachangia. Wanasema hili halifai, tena wanawai kwenye mpira awali wanaweza kuchangia. Sasa ni lipi la thamani la mzazi wetu yakini, au kuchangia mpira yakini, ni lipi litachangiwa? Hebu nanyi fikirini, yatieni akilini, hili jambo la thamani wazazi kuwaombea. Kweli ninafedheka, machozi yananitoka, kila tukikumbuka tutaiaga dunia. Wamekufa baba zetu, wamekufa mashehe zetu, wamekwenda kwa Mola wetu. Kweli ninawaambia wote walofariki tuwaombe razaki, awape nyingi sirati kwa baraka za nabia.
Ndugu zangu kumbukeni, ukweli si utani, maisha ya kaburini ni magumu nawaambia. Na kama utaondoka hujamtii Rabbuka, siku utafedheka, ukweli ninakwambia. Pale ndani kaburini watakuja yakini, malaika wa Manani maswali kuulizia. Ipi ndiyo dini yako? Ni kipi kitabu chako? Ni upi mtume wako? Ukweli ninakwambia, baba yetu aliondoka, sisi tulifedheka, mke wake aliteseka, ukweli ninawaambia. Ni siku ile Waidi, kaacha mwanae Wahidi, kaacha mwanae Fahadi, tena akiwa mdudi dunia ameachiwa, kaachwa na wadogo zake wawili peke yake, baba yake katoweka, kwa Mungu katangulia. Ndugu zangu nisikieni, ukweli si utani, hili jambo la zamani, ukweli ninawaambia. Nimekaribia kituoni, huzuni ziko moyoni, machozi yangu machoni kila nikifikiria. Nimuombee Allah Mungu, ilahi wetu Mungu, Mungu takabali dua ilahi Mola jalia, aloandaa shughuli yake kumuomba Mola wake, Mama Fahadi peke yake kwa Mungu namuombea. Ameona dunia si yake, atakwenda kwa mwenzake, atoe mali zake kwa ajili ya nabia. Ametoa vitu vyake, amuombe Mola wake, kumuombea mume wake alomwachia dunia. Ni wangapi ndugu zanguni walokuwa duniani wamesahau ihsani ile waliofanyiwa, wameachiwa nyumba nzuri, wakaachiwa gari nzuri, lakini hawaoni kheri waliotangulia kuwaombea. Hili jambo la kusikitika, kisha mfedheka, hili jambo natamka ukweli ninawaambia. Ndugu zangu nisikieni, ukweli muwe makini, hapa tuko msikitini, ya kwangu ninawaambia. Dakika nilopatiwa sasa zimenishia, niwaombee kwa jalia nyote mlohudhuria. Ndugu zangu sikieni, tumuogope Allah Manani, tukifika makaburini cha moto kitaingia. Na wewe uloacha swala ukaona bora kulala, adhabu we utazila kaburini ukiingia. Hata uwe na cheo gani au uwe na mali gani, ukifika kwa Manani utaanza uliziwa. Jamani tumuogope Mungu, tumuogope kweli kweli, yeye atatulipa kweli kila moja nawaambia. Sadiki ni jina langu, Mgogo kabila langu, na hapa ndipo mwisho wangu, kwa Mungu nawaombea. Niwape na namba zangu, ni namba ya simu yangu, ukitaka tenzi zangu waweza kunipigia 0684 pia tena 04 0154 na mimi nitapokea. Tumuombe sana Rahmani atudumishe duniani, tumwabudu Manani, ukweli ninawaambia. Jamani tuswalini, kituoni kaburini, tutakwenda sema nini siku tutayofufua. Hadha, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.